Eva Filamu Production.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
E bwana, mambo vipi popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Inside Bongowood ambapo tunapiga msasa tasnia ya uigizaji nchini Tanzania na kuletea wewe zaidi ya mahojiano na wasanii ambao wanafanya sanaa hii ya uigizaji nchini Tanzania. Kama kawaida, tunafanya nini? Tunakuonyesha wewe maisha yao mbali na sanaa ya uigizaji, maisha yao yanakuwa vipi? Tunatembelea kila kichochoro, tunaona baada ya kazi zao za sanaa wanafanya kipi ama maisha yao yanakuwaje. Kama kawaida, niite Silvano Mbatu, lakini ukiniita Silva itakuwa shwari. Wiki hii tuko na nani?
Yanga fika ngedere taxi utajua mwenyewe.
Yes, I was asking about taxis.
Ah, kuna cha shauri bwana, achana na mimi.
Please show me where I can get the taxis. Come on.
Taxi ya kazi gani bwana?
Yes, I need taxis because I want to leave. I need a taxi. I want to board a taxi. Show me where taxi drivers park so that I can get a taxi.
Bolu. Hiyo bolu kama kaongea mpira kidogo. Bolu. Labda uangalie usiku kwenye kombe la dunia. Usiku bolu, bolu. Mama, mimi nina kazi zangu, mimi meneja sawa, namiliki maisha ya watu. Msomi wa hali ya juu samani mamangu. Mimi ninamiliki. Kama Kiingereza mimi nakijua sana. Isipokuwa basi nakuficha stupid kuongea mbele ya za watu. Lazima kama msanii lazima uwe na plate. Mbali ya plate lazima uwe na nyumba. Huwezi msanii mara ushakuwa msanii unakimbilia gari, utalala ndani ya gari? Au utalala ndani ya gari? Hiyo familia yako italala ndani ya gari? Jitahidi bwana upate maisha bwana. Jenga nyumba yako kwa raha zako, uwe na plate kama hivi no problem. Na vile vile ukicheka sana, ukifurahi, unaongeza siku za kuishi duniani. Sio unanuna tu kazi ndiko na utakufa mapema. What is this bwana? Ninachokwambia basi, East Africa au Watanzania wote, hakuna asiyejua haja kubwa ni starehe. Unapokuwa chooni lazima utabasamu, unaweza maisha. Ndio maana yake unakuwa kimya kwa raha zako. Vibaya kutema tema mate, utapata mifindofindo bila sababu. Harufu mbaya ya choo ndio inakupa stimu ya kufikiria maisha zaidi. Umeelewa mpaka hapo? Wale wenzetu na mimi wenye vyoo vyao passport size, akitulia pale kwa raha zake, kunakuwa na njia watu pilika pilika. Basi mtu akipika lazima ndani anajia kwamba kuna mtu anapata raha duniani, na ndio maana yake. Haja kubwa kama haja kubwa, huwezi kumwambia mke wako njoo nisubiri napata haja kubwa, atavumilia harufu mbaya. Hiyo siri yako peke yako. Kama bafuni no problemu, bafuni unaweza mkeo anakusugua mgongoni, lakini sio haja kubwa. Haja kubwa unatakiwa utulie peke yako kwa raha zako na kushusha mabomu kama uko Mbagala tu, umeshiba. Umeona eh? Habari ndio hiyo. Basi no problem, hakuna kucheka mara moja, sio unacheka sana ukaongezea siku zaidi za kuishi.
Okay, mtu mzima kama ulivyoona anazungumzia kuhusiana na Rashid Mwishe ama ukipenda mwite Kingwendu. Mtu wangu, stand by uweze kuona life ya Kingwendu vile inakuwa.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.